Bwana Yesu asifiwe. Leo ninawaletea neno kutoka Rhapsody ya Uhakika, na kichwa cha somo letu leo kinasema washa moto kwa kulitafakari neno. Na moja kwa moja tutasoma katika Zaburi ya 39 mstari wa 3, na unasema, moyo wangu ulikuwa moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka, nalisema kwa ulimi wangu. Mtunga Zaburi hapa katika huu mstari ambao nimetoka kukusomea sasa hivi anasema katika kuwaza kwangu moto ulifanya nini? Uliwaka. Hiyo inatuambia kitu cha nguvu juu ya kutafakari neno la Mungu. Husababisha moto wa kiroho kuwaka, huchochea hamasa yako. Je, yapi matarajio yako, mipango yako, malengo yako, manuio yako ya mwaka unaokuja? Unaweza kujiweka katika njia sahihi na kuchochea hamasa yako kwa kutenga muda na kulitafakari neno. Yeremia, kama vile mtunga Zaburi katika Yeremia 20 mstari wa 9, aliamua kutokuzungumza tena juu ya Mungu. Lakini moto ndani yake, yaani neno la Mungu moyoni mwake, lilichoma sana hata hakuweza tena kujizuia. Kisha nawasomea hapa Yeremia. Kisha nikisema sitamtaja wala sitaweza tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu. Nami nimechoka na kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Na katika Yeremia 5 mstari wa 14 inasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi. Kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto na watu kuwa kuni, nao moto utawala. Pia katika Yeremia 23 mstari wa 29 Biblia inasema, je, neno langu sio kama moto, asema Bwana? Ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno la Mungu linaelezewa kuwa kama moto na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Tayari umejazwa, mimi na wewe tayari tumeshajazwa Roho Mtakatifu. Kama umeokoka. Kwa hiyo moto wa Mungu uko ndani yako, lakini ili kuwasha moto ni lazima utafakari neno la Mungu. Neno linapokuwa moyoni mwako kama moto uwakao, huwezi kunyamazisha. Wakati wote utakuwa mwenye shauku. Neno linapojaa ndani mwako utajawa kuwa ni mtu wa shauku siku zote. Tumesoma hivi punde kuhusu hawa watu wawili, Yeremia na David, ambao walijua jinsi ya kuwakwa na moto kwa ajili ya Mungu. Na wametushirikisha siri moja nzuri sana hapa, ni kulitafakari neno la Mungu. Je, unataka kuwa mshindi kwenye huu mwaka unaokuja? Tenga muda wako mzuri wa kutafakari neno la Mungu. Inakupa ujasiri wa kunena neno kwa shauku na usadikisho. Kwa hiyo unapoomba na kufunga kwa ajili ya maandalizi ya mwaka ujao, hakikisha unatafakari hili neno la Mungu kwa kudhamiria. Sali kwa bidii na kunena kwa lugha. Haleluya. Na utafakari neno mpaka ifikie hatua ya kuachilia huo moto ulioko ndani yako. Na kudhihirisha ushindi ambao Yesu Kristo ameufanya kwa ajili yako. Haleluya. Nimesha Kushirikisha siri yako ya mafanikio ya mwakani, mwaka unaokuja, hakikisha utafakari neno la Mungu. Bila kutafakari neno la Mungu, changamoto zitakuja na zitakupiga chini. Je, unataka kuwa mshindi? Tayari nimekupa hii siri. Anza wiki hii yote, tafuta mistari ya Biblia, tafakari neno la Mungu na utafanikiwa. Nitakuona tena wiki ijayo na Utenzi wa Uhakika. Asante.